Lakini tuzungumzie tu ukweli mama. Ndoa nyingi zimevunjika sababu ya ulaghai, na ulaghai hapa si tu kuzungumza urongo mama. Mama, leo utakuta hata hawa watoto wa kike ndani ya nyumba, mume wake ni jambazi, anaenda kuchuma kwa sababu ya uhalifu anamletea pale ndani, lakini yeye lilila ujambazi halioni. Huu ni ulaghai mama. Mume wake ni huyu huyu mtu mmoja ambaye yuko pale Luthuli, yuko pale River Road, yuko pale Kisumu, Nakuru, anachezesha zile karata za patapotea. Huu ni ulaghai, mara anshikwa huko. Na yuwajua haswa huyu mume wangu kazi yake sio hii. Sasa Zainab na mama, hawa watu hawa nao tutawafanya nini? Sisi waume, unajua haswa mke wako anafanya kazi ya ulaghai ndo apate, lakini kwa vile umempenda umezuia. Wanawake kwa upande wenu mnajua haswa mume wangu mimi ni mhalifu, lakini kwa vile ndani ya nyumba kuna TV futi 60, kuna makochi ya dhahabu, natulia tu. Huu wote ni ulaghai mama, lakini bado waona penzi lao la nawiri. Hapa napo utasemaje? Sijui.
Hapa la kusema, kila mtu ndio mimi husema kaeni chini kwanza ujue mtu, na si kwa wanawake peke yake Rashid. Kuna waume pia, usubuhi anakuamsha niwekee maji ya kuoga, wewe unchelewesha hapa, bosi wangu ananipigia kelele, anavaa suti, anakuja analala hapa Jeevanjee Garden analala. Ikifika time ya kurudi nyumbani, unamwona anakuja nyumbani na gazeti, amechoka kweli, na koti analihanga hapa, anangoja umli. Hiyo yote ukikusanya inakuja kwa pale pale tunatoka. Uongo husaidii. Uongo hauleti ladha yoyote katika kitupenzi, kwa sababu unaambiwa ule wa kuolewa vizuri wa duniani ndio hao wa uongo, wa kuolewa vizuri ni wa mbinguni, wale wamejaza ukweli wote mtupu kwenye roho zao. Ni vizuri hata sisi kina mama ama kina dada, ukijua na bwanako kazi ile anafanya sio kazi thabiti na sio kazi itafanya muishi na amani. Amepata siku ile amepata, amwambie mume wangu, hii si kazi. Kila kitu musema, mnakaa chini mnaeleana, wachana na hii kazi. Vile Mwenyezi Mungu amekusaidia ukenda ukapata hizi, tuache, tafuta biashara, piga biashara, tule riski halali. Na ndivyo inatakana. Ndio kutakuwa na madhambi pale, hata ukimlilia Mwenyezi Mungu atakusamehe, useme tulifanya hivi kwa sababu tulikuwa hatuna, tumepata sasa, tumerudi kwako, tunafanya kitu cha halali. Yote yawezekana. Lakini sasa kusema ati Rashid, saa nyingine nyinyi wanaume munaweka mambo yenyu ndani sana, ndani sana. Hata unaweza mlaumu mtoto wa kike kusema oh, kuna makochi nini, yeye aletewa tu, akipokea ajua huu mwanaume yuwafanya kazi. Ndio wengi wanaume wawe na uwazi, kwa sababu ukiwa na uwazi na huo umeoa mke ule apendi uongo, apendi dhulma, anaogopa Mwenyezi Mungu, anataka ndoa yake iwe ya mbinguni, si ya duniani. Atakukalisha siku moja, mume wangu tumepata hizi, shukuru, sema hiyo kazi wacha ikae. Ndio unaona hata polisi wanakuambia wanawapatiaga second chance, mtu change, mtu akapewa mawaidha akarudi akawa mtu mwingine mzuri kabisa, hata kwa familia na hata kwa watu wa nje, majirani na wana wengine hata wanarudi kwenye dini Zainab, wanawacha ulaghai ule, wanarudi kwenye dini, wanashika dini, wanajiweka kwenye hata wacha wafedheheke, wasiwe na kitu cha kufanya wala chakula, lakini ameiacha ile.
Wachache. Kweli.
Yatakana tu mke ule ambaye umeoa Mwamkondo awe anajua hapa kunafanyikaga makosa, na haya makosa wacha ni yatatue kabla unga hujazidi maji. Unaweza mrekebisha, unaweza mwitia hata watu, hata serikali wanasaidia watu kama hao. Naenda anasema huu ni mume wangu, uko hivi na hivi, wanapewa mpaka kazi ya kuanza biashara, kwa sababu wao kazi yao sio ya kuua peke yake, na wewe kazi yako sio ulaghai ndio itakupeleka pakubwa. Kila kitu mimi husema tukae chini tuone hapa iko makosa, tutatatua aje. Hapa kwenyu mna riski kidogo, hata wacha nikakuchukulie pesa kwa nkoli yangu ama kwa nani, tuje tuanzishe biashara, uache hii kazi wafanya juu hii kazi wafanya hii itatufikisha mwisho. Una watoto, una mimi, unaweza aga leo Hawa watoto nitapeleka wapi juu ya hiyo kazi? Nitawaambia nini juu ya baba yao? Baba yao kwa nini alifanyika akafariki? Takuwa iwezekani ni kumleta tu mtu karibu, kumwambia hiki tunachofanya, tunakula ndio tunaishi vizuri, lakini kina mwisho. Hakuna mazuri ya starehe kila leo, yana mwisho wake.